Naam, kwa jina naitwa Lucas Shirima, natokea kwaya ya Malaika Mkuu Gabriel, parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Mimi ni mwimbaji na ni katibu wa kwaya.
Kumbe wewe bana, nyaraka zote zile ziko mikononi mwako.
Hakika.
Hongera sana bana. Kumbe muda mwingine unajua makatibu ndo wanashikilia kila kitu. Kuta bila yeye pale inatoka, au sio?
Ndio utendaji mkuu wa kwaya.
Hebu tuambie sasa, wewe kwaya yako, wewe kama mwakilishi wamekutuma hapa kuja kuongea kwa niaba ya kwaya yako, imejiandaa namna gani na vitu gani tutegemee katika tamasha hilo?
Naam, tarehe 27 mwezi wa 12 2020, Malaika Gabriel Segerea, tuna mambo yetu. Na ni wasihi tu wapenzi watazamaji, wasikilizaji, wakereketwa mziki mtakatifu, ni kipindi cha Noeli. Tutakuja kinoeli, tutakuja na ile kombo nzima, ile package nzima ya Noeli. Kwa hivyo tunawaomba, tunawahamasisha hiyo Jumapili ya tarehe 27 sio ya kukosa. Malaika Gabriel kila Disemba huwa tunakuwa na jambo letu. Kihistoria hata Disemba ya mwaka jana ilikuwa ni yetu, na mwaka huu hatutakubali tena iende kwingine, bali itakuwa inatamka jina la Gabriel na parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Tumejipanga vizuri, tutakuja kivingine kulikabidhi jukwaa la kueneza utakatifu wa Mungu.
Unajua, ni ulivyokuwa unaongea nimefurahishwa na kitu kimoja hapo. Watu wote hapa wamesema kwamba wana jambo lao, lakini wewe umesema tuna mambo yetu. Hebu tufafanua kidogo. Watu unajua hata watazamaji watakuwa wameshtuka kidogo, mambo hayo mangapi na ya aina gani? Hebu tupe mchanganuo kidogo.
Haya mambo kikubwa tunavyokutana siku ya tarehe 27 ni mziki mtakatifu. Mziki mtakatifu una mahadhi mengi. Kuna utamadunisho, kuna klasiko, kuna mfumo wetu wa Kiafrika. Yes, jinsi wanavyofahamu mziki wa ladha zote wataupata tarehe 27. Ni ishu ya kujipanga tu, kama utaamua uvae suti, kama utaamua uvae kanzu au uvae vazi lolote litakaloona kwamba linakufurahisha siku hiyo. Wewe litinge, andaa masikio, kinywa na tabasamu. Utapata mziki kutoka Austria, Vienna kule, kutoka Marekani, kama Marmo wanavyotema cheche. Sisi tutaziachia zote zile ambazo zinafahamika ndani ya mziki mtakatifu na unaofurahisha na kuburudisha.
Kwa hiyo bwana, mtatema cheche.
Cheche hakika utaziona za Christmas.
Cheche, nitaka kusema cheche kama za cheche ile au na vipi sasa parokiani uko mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri, japo parokia ilikuwa na mambo mengi kidogo. Tulikuwa na ibada ya shukrani juzi, kwa hiyo tulikuwa tumepangilia mambo yetu namna ya kuyafanya. Jumapili hii ndo tutaanza zoezi letu kulikabidhi kwa 100% namna ya kuhamasisha na kuuza tiketi. Lakini taarifa hizi zimeshaanza kuwafikia waumini. Tunaamini kwamba kwa muda uliobakia ni muda wa kupambana kuandaa waumini na kwaya tuweze kusogea eneo la Msimbazi.
Mazoezi nyie ya sasa kama kwaya kiujumla, yamefikia katika level gani, au mnaona kwamba tarehe 27 mambo yatakuwa kama mlivyotazamia au mazoezi kidogo yana
Naam, tunasema bado muda upo, tulijiandaa na vitu vingi, lakini mazoezi yako 85%.
85%, unajua bado 15 tu. Basi mko vizuri sana. Kitu kingine tumezoea pia kuwaona mnakuwa na waimbaji wale binafsi masolo nini afu wanakwaya wanatembea kwa nyuma huko. Vipi, tutegemee vitu vya aina hiyo au bado chini ya carpet?
Ya, ni chini ya carpet, vitu vyote ambavyo ushawahi kuviona utaviona, na kuna vingine vimeongezeka zaidi. Kwa hiyo utaona muonekano tofauti kabisa. Issue ni ya kujipanga, tujiandae kulikabidhi na tukabidhiane vile ambavyo tutakuja navyo.
Basi mko vizuri sana. Mimi sina nani, sina la kuongezea hapo bwana.